Nowadays pia kwa mfano tumeona juzi Jay Melody alisema anakuwa inspired kufanya kuwa na record label na nini, lakini pia tumeona Beka Flavour ana record label yake.
Niliona.
Hii wewe kwako imekaaje? Like kwamba msanii unamwona kabisa bado yeye mwenyewe anahitaji kufika sehemu fulani, lakini anaamua kufungua record label. Kwako wewe Bruce unaichukuliaje?
Ni opportunity kubwa nzuri kwa vipaji ambavyo vipo huku chini havijapata nafasi ya kuja juu. Lakini ikiwa ni umefungua record label na msimamia msanii, kisha msimamia vizuri, unajua, kisha anafikia lengo lake, ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri pia. Mimi siwezi kuwa na neno lolote juu ya hilo hapo, kwa sababu mimi pia mwisho wa siku mimi pia nitakuwa na lebo yangu, nitakuwa na wasanii wangu ambao nawapush.
Okay.
Yeah, ni opportunity kubwa sana kwa watu ambao wako huku chini kunyanyuliwa.
Wewe umewahi kuwaza kufungua record label?
Lazima.
Okay.
Mpo na mimi sana.
Sawa.
Yeah.
Sasa hapo hapo kwenye kufungua record label. Tunafahamu kuna wakati Bruce tuliona uko karibu na, yani ilikuwa kwamba uko chini ya Country Boy.
Yeah.
Hii ikoje? Bado mpo wote mnafanya kazi? Kwa sababu tuliona Country ilikuwa kama anakusupport na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Bado mpo wote? Na kama hampo wote, sasa hivi Bruce yuko chini ya nani? Au yuko under record label ipi? I mean management ipi? Eti record label tena.
Hiyo ilikuwa ni muda sana tangia mwaka jana nili by the way, mimi na Country Boy hatukuwa na msaini, hatukuwa na mkataba, hatukusaini chochote.
Okay.
Hata na my brother pia kule nikotokea mwanzo pia hatukuwa na mkataba wote. Ilikuwa ni support kama anavyo support pia wasanii wengine.
Okay.
At that time ile support ilivyofikia mwisho wake pia na mimi nimeona kweli na uwezo wa kuendelea, I can do this by myself. Nikawa nafanya mwenyewe. Ni muda sana.
Kwa sasa hivi Country hahusiki kwa namna yoyote kwa Bruce Africa?
Kivipi?
Kama vile ambavyo ilikuwa support ya zamani.
Hapana. I'm just doing for myself, yeah.
Okay. Uko chini ya management ipi? Ya nani labda?
Mimi ni solo artist.
Solo artist. Why solo artist?
Yeah.
Hauamini kuwa yani chini ya management ama ni vile tu bado haijapatikana management sahihi?
Nimeshakuwa kwenye uongozi wa, I mean kwenye management kadhaa, kuna vitu vingi pia nimeshajionea, lakini kwa upande wangu mimi naona kupambana mimi kama mimi inaniongezea kitu kikubwa pia.
Okay.
Naendelea kukomaa pia. Unajua kuwa kwenye game kwa muda mrefu inahitaji uwe umekomaa pia kwenye sekta ya hicho kitu ambacho unakifanya, unajua. Kwa muda ambao nimejisimamia mwenyewe nimeona matunda yake, nimeona ugumu wake pia, unaona. Though bado pia sio kwamba sihitaji mtu wa kuja kuwekeza. No. Nahitaji bado.
Ila aje kwenye kuna conditions zipi sasa? Labda anakuja, labda let's say kuna mtu ambaye ana mzigo wake anasema mimi nataka kuwekeza sasa kwa Bruce Africa, lakini kwa maelezo yako jinsi ambavyo umezungumza it seems like kuna vitu ambavyo wewe lazima mvifikie. Ni conditions zipi ambazo
Cha kwanza sitaki kuwa chini ya record label yoyote.
Okay.
Nataka niwe solo artist ambaye anasapotiwa labda na mtu mwingine like that.
Okay. Kwa hiyo unataka support.
Yeah, I mean that.
Hautaki kuwa ndani ya management ni kitu gani ambacho ulikutana nacho huko mpaka umesema mimi sitaki tena management? Ni nini?
Sasa wewe ni mkorofi.
Mwake kwanza ucheke. Haya, cheka ukimaliza utuambie.
Wewe ni mkorofi. Najua sio kwamba kuwa chini ya record label au kuwa chini ya uongozi wa mtu fulani ni vibaya. Lakini inategemeana na wewe pia ndoto zako ni zipi, target zako ni zipi, unataka ufike wapi. Kama unaona sehemu ambako upo inaweza ikakufikisha kwenye target zako, it's good, stay there. Lakini ukiona kama mimi si hapa nilipo haiwezi nifikisha pale ninapotaka kuwa, just go, move on.
Hujanijibu bado, lakini changamoto gani uliwahi kukutana nayo huko way back mpaka
Spotlight.